Dozen Selection.
Siku ya leo tumepata bahati ya kuonana na mama wa aliyekuwa mwigizaji marehemu Steven Charles Kanumba ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi sana kumhusu msanii mpya ambaye yupo kwenye game ya Bongo Flava anaitwa Lugo B. Sasa na mimi nikaona bora nipige story kwanza na mama kuweza kujua kitu gani hasa ambacho of course amekuja kwa ajili ya Tanzania, lakini pia tumeona mengi ambayo ameyazungumza kupitia kwenye press ambayo ameita waandishi wa habari. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Heshima yako.
Iko pale pale, haijawahi shuka.
Mama, tumeona kijana ameingia kwenye game. Vitu vingi sana tunafahamu kuhusiana na game ilivyo na changamoto, mambo mengi sana, lakini pia tumeona kuna masuala ambayo ameyazungumza kijana kuhusiana na yeye kuwa na ndoto ambazo zinamsumbua mara kwa mara kumuhusu marehemu. Hii imekaaje mama, wakati unapokea taarifa kama hizi?
Kwa kweli ndoto ni kawaida, ila alivyoniambia kwamba na marehemu anamuota mara kwa mara, nikamwambia ukimuota anakuambia vipi maneno mabaya labda? Akasema hapana, ananiambia mdogo wangu kazana ushike mziki, lakini umkumbuke na mama, usijiingize kwenye haya mambo ya pombe, bangi, eti kutafuta stimu. Simama wewe kama wewe na Mungu wako. Basi mi kama mzazi inabidi nimpe moyo, maanake wewe ukiambiwa kwamba nimemuota Kanumba au nimemuota nani, mtu ambaye ameshafariki, lazima unashtuka. Sasa inabidi umpe moyo, usionyeshe ule mshtuko wako au mfadhaiko wako. Kwa hiyo nikawa namfariji kwa hivyo mpaka tumefikia hapa.
Umezungumzia kuhusiana na kumshukuru Diamond kwa kile ambacho amekiimba kwenye nyimbo yake ya kumkumbuka marehemu. Kuna chochote ambacho unamwambia Diamond zaidi ya shukurani?
Mimi Diamond kwa kweli namshukuru sana sana. Yaani kwangu ilikuwa kama surprise. Nikawaza kweli Diamond kumbe bado anamkumbuka marehemu Steven Charles Kanumba miaka 10 sasa. Yaani ni kati ya watu wachache. Kwa kweli kwangu imekuwa faraja. Na Diamond kama ananisikia, kama anaangalia au kama ataambiwa. Kwa kweli mimi mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba nimefurahi sana. Na ningependa nionane naye live ana kwa ana, niweze kuongea naye. Kwa kweli amenifurahisha sana, amenifariji. Namshukuru sana.
Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Dozen Selection, labda changamoto gani ambayo mama anaipitia sasa hivi kwenye maisha yake, ikiwemo pia kumsimamia na Lugo B?
Kwanza changamoto nazopitia, mimi ni mzee. Usione tunakaa mjini tunapitisha kalosheni, lakini umri umeenda zaidi ya miaka 60 kwa mwanamke, umri umetembea. Changamoto nazopitia, nguvu sina, uwezo sina, ndio maana naongea na nyinyi waandishi wa habari, wananchi wanisikie, wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, mashabiki waliokuwa Kanumba na wa kwangu wamsapoti huyu kijana Lugo B.
Kuna watu ambao walikuwepo karibu sana na marehemu kipindi kile, wengine walipitia kwenye mikono yake, walisaidiwa vizuri sana. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa msanii wetu, ni nini ambacho unawaambia kidogo tu?
Mimi nawaomba kama walivyokuwa na Kanumba wamshike na huyu kijana wangu Lugo B. Kama nilivyokwisha sema, ambaye namuomba Diamond amshike mkono, amweke kwenye Wasafi yake, awe mwana familia huko, amwangalie, amchuje, ataona na naamini atafanya vizuri. Hata wale waliokuwa marafiki wa Kanumba sasa, lakini huyu yuko kwenye mziki, kwenye movie hayupo, lakini wanaweza kumsupport kwa njia moja au nyingine.
Kuelekea Kanumba Day, kuna chochote ambacho tumejiandaa?
Mimi kama mimi nimejiandaa, nitaenda makaburini na watakaopenda kuongozana na mimi. Wapo watu wanapenda. Baada ya pale nitaenda kwa kituo cha watoto yatima au wanaita watoto wenye mahitaji. Nitashirikiana nao, nitakachokuwa nimebahatika nitawapa. Hata wewe ukiniletea kilo 2 za mchele nitapeleka.
Asante sana mama. Lugo B, mambo vipi?
Shwari bro.
Uko poa?
Sisi niko fresh kaka.
Tumeona hapa leo umepata nafasi ya Watanzania kukuona tena kwa mara nyingine. Umekuja na jambo jipya la EP. Tuambie labda EP ina ngoma ngapi na inaitwaje na nani ambaye ameshiriki kwenye kuiandaa?
EP na ngoma tatu, na hizi ngoma zote nimefanya na maproducer wazuri. Nimefanya na Sampamba, producer ambaye ameproduce album ya Stamina, amefanya wimbo mmoja, ule wimbo ambao umebeba EP Niongoze. Kuna wimbo nimefanya na Beka, nimefanya na Terrio Monster. Anafanya nyimbo nyingi tu zinafanya vizuri. Kuna wimbo unaitwa Gojo, ni wimbo ama piano nimefanya na producer B. Muziki ni maproducer wazuri wamefanya vizuri kwa kweli.
Kweli ya niseme tu kwamba changamoto kwenye mziki ni zipo na tunapitia, unaona bana. Tunahitaji kupata watu ambao wanaweza kutusupport kwa namna nyingine ili kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi game nimekuwa na ushindani, japo sisi hatushindani, lakini ukisogea utashindanishwa. Nimekuwa na ushindani, watu wanashindana kweli kweli kutoa vitu vizuri, kutoa mavideo makubwa. Kwa mimi pekee na hali nilionayo na support nilionayo kwa upande wa kifedha kufanya kitu kama hicho inakuwa inanichukua muda, afu inakuwa ni vitu vingine nashindwa. Lakini naamini wakinisupport wa Tanzania, wakinihitaji, wakinipa support, hatatokea mtu wa kuweza kunisupport mambo mengine kama kufanya kazi nzuri, kwa sababu ninaamini hata mastaa ambao leo wapo wanafanya vizuri, nao pia walisapotiwa na mashabiki. Mashabiki ndo wanamfanya mtu kumwaminisha hata kwa yule bosi ambaye ana hela zake anataka kuwekeza kwa msanii. Mimi nafikiri ni hivyo tu, nikipata na mimi Watanzania wakinisupport kwa nguvu zote, itafikia hapo nitapata mtu wa kuwekeza, tashukuru sana hapo.
Kauli ambayo tumeisikiliza baada ya wewe kusema kwamba kuna ndoto ambazo zinakujia mara kwa mara ambazo zikihusisha marehemu Steve Charles Kanumba, kitu gani ambacho exactly unaweza kuwaambia Watanzania huwa unaonana kwa namna gani? Haya maono yanakujaje kujaje? Ni ndoto zinakuja kwa staili gani?
Yaani unakuwa unajua nakuwaga nawaza sana, kwa sababu mimi na bibi mkubwa tunategemeana, ananitegemea namtegemea, unaona bana. Bibi mkubwa anategemea mimi nikifanikiwa, yeye kwake ni rahisi. Manake mimi nikifanikiwa, bi mkubwa sidhani tena kama atakuwa anafanya shughuli ambazo anazifanya sasa hivi, kwa sababu anafanya vitu vigumu sana, unaona bana. Kwa kweli ndoto ambayo inakuwa inanitokea, nalala usingizini, lakini kwenye ndoto anakuja Kanumba ananiambia kuwa usiache mziki na usikate tamaa, fanya mziki, msaidie mama. Hiyo ndo kauli kubwa ambayo inanifanya mimi nakuwa naamka. Nikiamka yani muda ule ule jambo langu la mziki, yani nakuwa nakumbushwa hata kama nimelala, yani kitu kingine nilikuwa na vitu vingine, lakini nakuwa nakumbushwa. Hiyo ndio inanifanya mimi pia kuwa na nguvu kubwa na inanitesa sana kwa namna nyingine. Kitu ninachotamani mimi Watanzania kama wakinisapoti, yeye alipo kule ataona, atasikia na imani atafurahi sana po. Yeah.
Sawa, mama amezungumzia kuhusiana na Diamond kukusaidia, ikiwemo pia ikiwezekana kukupeleka hata Wasafi pale. Wewe kuna kingine chochote ambacho unatamani kumwambia Diamond kupitia Dozen Selection?
Cha kumwambia kipo, na mimi pia naomba kama alivyoomba bi mkubwa, kama alivyoomba mama, ikitokea kunichukua, kunisapoti, anisapoti, nipo tayari, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinanizuia mimi kusapotiwa na mtu. Niko hapo kwa kuhitaji support, na sio yeye tu Diamond, hata akiwa Alikiba, hata kama akiwa ni nani, mtu yoyote atakayeweza kunisapoti mimi anisapoti, na nitafurahi na nitashukuru sana, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho nahitaji kwa Tanzania, kwa mtu yoyote aweze kunisapoti.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii kazi inapatikana wapi? Unaweza kuwaambia pia wananchi waweze kukupata.
EP nzima inapatikana kwenye platform za muziki zote, ukienda Boomplay, utasimu unapata yani nyimbo zote. Video inapatikana YouTube, unatumia Lugo B, majina yangu yote yanatumika kwenye platform zote. Ukiandika Lugo B, unaandika Lugo, unaacha space, unaweka B. Kwenye Insta tu ndo natumia I am Lugo B. Yeah.
Bana, chochote kwa Watanzania, yote ambayo yanazungumzwa hapa na Lugo B pamoja na mama, yote yanapatikana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Lugo B. Nenda kamsupport, amefanya jambo lake hili la EP inaitwa Niongoze. Ngoma kama tatu hivi zinapatikana kwenye hiyo EP. Fanya kumsupport Lugo B ili kuweza kutimiza kile ambacho anacho kwenye ndoto yake ya muziki. Umeona bana? Mimi naitwa Daboy, hapa ni Dozen Selection. Nyuma kamera kuna mtu anaitwa SSB Amos, kampuni kubwa. Subscribe kupitia Dozen Selection kwa ajili ya kupata update zote kupitia hapa. Usio bana, tuko hapa.